Kiungo wa ulinzi wa klabu ya soka Singida Black Stars Bwana Mohamed Damaro Camara, ambaye yeye hapo awali alikuwa ni raia wa Guinea wa kuzaliwa, lakini kwa hivi sasa tayari ameshabadili uraia na amekuwa uraia wa Tanzania. Moja kwa moja ametajwa sana kuhusishwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa, lakini pia na baadhi ya klabu kubwa zikiendelea kumnyemelea mchezaji huyo mara baada ya kuonyesha kiwango bora kweli kweli katika msimu huu ambao amekuwa akicheza ndani ya klabu ya soka Singida Black Stars. Moja ya tetesi ni kwamba mchezaji huyo tayari ameshasaini ndani ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa kwa ajili ya kutumikia kwa ajili ya msimu na uwezo kufuata. Yanga walihitaji saini hiyo kwa hali na mali kuhakikisha kwamba mchezaji huyo anakwenda kuwa daktari mwingine atakayekwenda kutibu homa ambazo amekuwa akifanya ama akifanya matibabu na Khalid Aucho, daktari wa mpira katika eneo la kiungo wa ukabaji ambalo limekuwa likisumbua Dar es Salaam Young Africa. Ingawa kwa wakati mara baada ya kumpata Duke Abuya, basi amekuwa ni kama mbadala sahihi wa bwana Khalid Aucho ambapo anakuwa yupo injured ama ana matatizo mengine. Lakini kwa sasa wanahitaji mchezaji mwingine ambaye anaweza kucheza nafasi hiyo kwa kiwango cha hali ya juu, na wote wamekubaliana kwamba ni Mohamed Damaro Camara ndiye atakayekwenda kutibu homa hiyo ambayo itaendelea ama ambayo imekuwa ikisumbua na klabu soka Yanga mara ambapo walikuwa wakimkosa bwana Khalid Aucho. Lakini hizo ni taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa. Lakini taarifa ambazo zinaweza zikawa mbaya kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa na ni nzuri kwa mashabiki wa klabu ya soka Singida Black Stars mara baada ya kumtambulisha kocha wao mkuu bwana Miguel Gamondi ambaye yeye alikuwa akikinoa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa mwanzoni mwa msimu 2024 2025. Basi moja ya mapendekezo yake mamoja ya mambo aliyosema ndani ya kikosi hicho ni kwamba baadhi wale wachezaji nyota wakiendelea ambao wanatakiwa kuendelea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya ambao wametumikia kikosi cha klabu ya soka Singida Black Stars waendelee kubakia kuelekea katika msimu unaoweza kufuata, kwa sababu hiyo ndio itakuwa ni namna vizuri ya kutengeneza timu na namna ambavyo watafanya timu iweze kuwa competitive, yani iweze kuwa mwenye ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo huenda ndani ya taarifa hizo zikafanya mchezaji huyo bwana Mohamed Damaro Camara asiweze kubaki ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Singida Black Stars na kwenda Dar es Salaam Africa, kwa sababu yeye pia anatamani kucheza timu kubwa, ambapo moja kwa moja Yanga imekuwa ikivutia wachezaji mbalimbali mara baada ya kufanya vizuri katika misimu hii mitatu mpaka minne hivi, ambapo wamekuwa na mwendelezo bora kweli kweli. Kwa hiyo imekuwa ni kama jambo la kila mchezaji kutaka kuchezea ndani ya klabu hiyo ya soka ya Dar es Salaam Africa. Ni kweli wachezaji wengi wanahusishwa ndani ya eneo hilo, lakini Mohamed Damaro Camara limekuwa ni kama chaguo namba moja la viongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Africa na watu wote kwa ujumla kuweza kukaa katika eneo hilo. Lakini kumbuka moja kwa moja bwana Mohamed Damaro Camara yeye mwenyewe tayari amecheza ndani kwa mafanikio makubwa ndani ya klabu ya soka Singida Black Stars mpaka sasa, kwa sababu wamesaidia klabu hiyo kucheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Federation Cup. Lakini pia bila kusahau, miongoni mwa mambo mengine yaliyosaidia klabu hiyo ya soka Singida Black Stars ni kuifanikisha kushika nafasi ya 4 na kuihakikishia kucheza michuano ya kombe la shirikisho katika msimu unaoweza kufuata. Kwa hiyo ni moja ya kiungo ambaye ana uwezo wa hali ya juu, ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kushambulia. Lakini pia bila kusahau, katika taarifa nyingine ni kwamba Mohamed Damaro Camara ana uwezo kucheza nafasi zote za beki wa chini. Kwa unavyompata mchezaji huyo ni kama vile umempata versatile player, ana uwezo wa kucheza si nafasi zote, lakini nafasi nyingi. Ana uwezo wa kucheza kiungo mkabaji, kiungo namba 8, lakini pia ana uwezo wa kucheza beki wa namba 4, lakini pia bila kusahau beki namba 5. Yes, ni Mohamed Damaro Camara ndani ya klabu ya soka Yanga. Unaipaje? Big yes, big no. Tuandikie kwenye comment hapo chini, na sitajaribu kupitia maoni yote kwa kadri ambavyo tutaweza kuyapata. Ila kama ndio mara ya kwanza kutana video hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment hapa hapa Hashim Online TV. Thanks for watching.